Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya, karibu kwenye Taifa Jipya na michezo. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukapata habari zote zinazohusiana na michezo. Michezo ya kufuzu kombe la dunia inaendelea na mchezo wa kwanza Tanzania alishinda bao 1-0 dhidi ya Niger ugenini, goli ambalo lilifungwa dakika 57 na Charles M'Mombwa. Na baada ya mchezo huo kuna mchezo mwingine tena wa kundi ambao ulimkutanisha Tanzania pamoja na Morocco na Tanzania kukufa kwa bao 2-0 kwenye dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa. Huku goli la kwanza likifungwa dakika 30 na ZH namba 28 na pia goli la pili la Morocco likifungwa dakika 55 akijifunga Lusajo Mwaikenda na kufanya Tanzania kufa kwa bao 2-0. Hivi karibuni vilabu vya Tanzania vimekuwa vikifanya vizuri kwenye klabu bingwa Afrika. Hii ni kwa sababu ya Simba kufanya vizuri kwa mfululizo na baada ya hapo Yanga naye kufanya vizuri kwenda mpaka fainali ya shirikisho. Yanga alitoka kwa aggregate mechi ya kwanza ya hapa nyumbani alishinda bao 1-0, na mechi ya fainali ya pili Yanga kupigwa goli 2-1 na kufanya kuwa aggregate 2-2, lakini Yanga kufungwa magoli mengi zaidi katika ardhi ile ile ambayo aliweza kukosa ubingwa Yanga Africa. Basi ndio anaenda kucheza mchezo wake wa tarehe 24 majira ya saa 1 usiku siku ya Ijumaa akicheza na CR Belouizdad utakaopigwa nchini Algeria. Na klabu ya Yanga tayari imekwisha wasili nchini Algeria ikiwa imeondoka hapa nyumbani kufika Uturuki na kwenda moja kwa moja Algeria kwa ajili ya kukabili mchezo wao wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Klabu ya Simba baada ya kuchapa bao 5-1 na Yanga na mchezo na kupata sare mchezo dhidi ya Namungo, hii imefanya viongozi wa klabu ya Simba kutokuwa na imani kabisa na mashabiki. Hii ni kwa sababu ya mfululizo wa matokeo mabaya ambao klabu ya Simba imeweza kuyapata. Hivyo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali anatumia nguvu kubwa sana kuweza kuhamasisha mashabiki kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas utakaopigwa katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa. Na msemaji wa klabu ya Simba amekuwa akizunguka kwenye jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoani kuweza kuhamasisha sana mashabiki wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi ili kuisapoti Simba yao iweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mchezo wa Simba na ASEC Mimosas utapigwa tarehe 25 Jumamosi majira ya saa 10 kamili jioni, na Mohamed Ali akipendekeza zaidi wana Simba waweze kujitokeza vizuri, na wageni rasmi katika mchezo huu wakiwa ni mashabiki wa Simba baada ya kushinda tuzo ya mashabiki bora katika ligi ya Super League barani Afrika. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwenye Taifa Jipya ili uweze kupata habari zote za kimichezo ambazo zinakuwa zikijiri hapa Tanzania.